Haleluya. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Assalamu alaikum. Asante. Bishop wetu wa ACK Malindi Diocese, wachungaji wote wa kanisa la ACK waliomo hapa, ndugu yetu Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, Mama Stella Munywa, mama mjane pamoja na watoto wako wawili na familia, Gavana mpendwa, Gavana Issa Timamy na mke wako the First Lady, mabibi na mabwana, hamjambo tena. Nichukue hii nafasi kwa wepesi kusema pole kwa Stella. Nikimwangalia naona ni msichana wa marika yetu, na nimepigwa na huruma sana nilipoona ile news ya kwamba ndugu yetu governor, deputy governor ametuacha. Nimeona madeputy governors hapa kwa wingi, tunasema asanti kwa kusimama na mtoto wetu. Ndugu wa Lamu, makabila yote na tabaka zote, naomba mjawe na nguvu, kwa sababu Kenya ilipopata uhuru na tulipopandisha bendera yetu na pia ile wimbo uliotoka kwa ile community ya Wamijikenda, tunasema ile Kenyan anthem, tuliamini ya kwamba Kenya imeshikana na adui wa Mkenya si kabila la jirani aliye kando na wewe. Tabia ya Wakenya imeletwa pamoja na majukumu yetu ya kuweza kujenga taifa la Kenya na kupigana na umaskini. Ndugu wenzangu, naomba tu kwa heshima Bishop nitaje juu ya sheria tuliyoiona kule bunge, ile inaitwa Church Organization Bills, nikiuliza kwa heshima dadangu Muthoni na Captain Obo ambaye ni mama mchapakazi kutoka kule Lamu East, tafadhali msimame kama wanawake. Siku hizi nikimsikiliza dadangu Muthoni, karibu kidogo anatenga yeye ni nani na ametoka wapi, tabia, utamaduni na mambo ambayo inatuelekeza kwa jamii. Aliyebaki sasa ni kanisa. Tunataka kanisa mchukue nafasi yenu bila kushurutishwa na serikali, kwa sababu kanisa mnazijenga kwa wafadhili wema. Na kwa hivyo ile isolated case ya Shakahola isiweze kutumika na yeyote, awe ni waziri ama awe ni nani, kukuja kuleta utoza ushuru ama tabia za Zakayo kwa makanisa yetu. Kanisa iruhusiwe itembee kwa uhuru. Mwisho kabisa niseme hivi, vile ndugu yangu senator alivyosema, wale mnatusikia tukiongea kule mlimani, bahari na wapi, sisi wote ni Wakenya. Lakini tuambiane ukweli, siasa sio kanisa. Siasa si ACK, si IPC kwa heshima mingi. Siasa ni ya kila mtu. Uza soko yako, mwingine auze yake. Ndio ndugu mpendwa Issa Timamy, tulipokuja hapa tukaporomoka hapa, hata tukiwa na chama ya UDA, gavana wetu hakupata kitu. Gavana pia wa Jubilee hakupata. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Issa Timamy akapita katikati yao kama Musalia Mudavadi na amekalia kiti ya gavana siku ya leo. Kwa hivyo mimi nauliza, tunaangalia factors mingi kwa maneno ya Division of Revenue Bill, kwa sababu sitaki raia wapotoshwe. Kuna ile formula ambayo iliwekwa miaka 3 iliyopita kule Senate, na saa hii muda imefika. Senator Githuku, Senator Joe Nyutu na wale wengine watarudi kwa Senate waangalie Lamu County. Kumekuwa na rural urban migration. Kuna watu waliotoka kaunti zingine wamekuja, shida zenu, poverty index, maneno za wamama na shida ambazo mnapitia. Kwa hivyo hiyo ndio inaelekeza ugawaji wa fedha. Kwa hivyo mweke gavana wenu mbele, viongozi wenu mbele, na sisi tukisikia sauti ya Lamu tutapiga makofi kwa sababu tunaelewa mumetushika vizuri hapa mashinani. Kwa hiyo ngĩrĩkia andũ a nyũmba mũtikenderio meme itarĩ na kũrĩa irĩ. Mũkainũka mũkĩmenyaga atĩrĩrĩ kwa Ngai atĩ niĩ ndĩ mũciaro wĩtagwo Wanjikũ wa Warũgũrũ na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gwake na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nyina. Niĩ ndiahoire njiarĩrwo kĩrĩma. In fact, governor, ningeomba kama nilizaliwa hapa, mambo yangu ingekuwa mzuri. Ile mlima iko na joto, ile shida iko huko inatokota kutokota. Kwa hivyo Bishop, kaa hapa na usiletwe Murang'a, kama hapa utaishi maisha mingi. Kwa hivyo mimi naomba nyinyi tushikane wote kama wale watu wengine wanashikana. Kama Raila ako kwa serikali, Yaani yako kiti ya high table. Saa hii ni state project ya kwenda African Union. Alafu nyinyi mnaambiwa hapa msikae vizuri, mkae salama na tutabembeleza huu governor. Nishamtumia first lady. Huyu Stella akae na yeye vizuri, hiyo miaka bwanake alibakisha amalize safari, ampanguze majonzi. Ama tuwasemaji? Wangapi wanasema bishop aombe hiyo maombi iende direct? Hebu nione. Lamu oye! Mumesema Mama Stella gavana mwangalie kwa macho ya huruma. Wanawake nyinyi ni wenye huruma. Wacha nisikie nduru ya Stella deputy governor incoming. Na wacha niulize, kwa nini raia mnapenda kudanganywa? Bishop akisimama kuhubiri mnainama hivi. Mkiitishwa sadaka mnainama hivi. Mkiitwa mchango kanisani mnainama. Mkisikia siasa macho kodokodo, meno nje, mnacheka mpaka mnamaliza. Mnapenda kudanganywa sana. Saa ile mnadanganywa mnacheka na mnamaliza. Lakini Rigathi wa Gachagua akisimama awaambie ukweli, mnaanza kukunyata hapo mkikasirika. Wewe bwana Rigathi, ongea ukweli, maombi ya hawa bishop, kwa sababu mke yako ni mchungaji, ametembea hapa na tumefanyia hii siasa, tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti. Hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa. Wale wanaleta impeachment motion, wewe dadangu Muthoni, nilisikia hiyo siku nyingine ni wewe ulikuwa unazurura na karatasi ukitafuta signature ya kupeleka Rigathi nyumbani. Wewe Muthama, na kuangalia wewe ni ndugu yangu, tungetaka kujua kama nyinyi ndio mnataka kuimpeach Rigathi. Mtu anataka kupiga ndugu yake mkubwa, tunapeleka nyumbani mapema, si ni kweli? Tumekubaliana hivyo Lamu? Lamu oye! Rigathi oye! WilliamRuto oye! Mtakubali mabroka ingie katikati ya Ruto na Rigathi? Walikuwa wapi tukitafuta kura? Saa hii ndio wako na mashauri mdomo mrefu. Naomba Bishop nisamee, asanteni.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Rais, ningependa kusema ya kwamba Mheshimiwa Naibu Rais, nakumbushwa kwamba kuna Mheshimiwa Tandaza. Mheshimiwa Tandaza, pole sana, ulikuwa umesahaulika. Karibu. Pigeni Mheshimiwa kutoka Kwale makofi anapokuja.